بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Amma ba'd, kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia sala wa salatu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Baada tunaendelea darsa yetu katika kitabu Tauhid, na leo tunaingia katika babu la yusalu biwajhi llahi illa aljanna. Hapaombwi kwa kupitia uso wa Allah isipokuwa pepo tu. Na kuna hadithi moja tu hapa tutaisoma, anasema an Jabir, imepokea kutoka kwa Jabir qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, la yusalu biwajhi llahi illa aljanna, hapaombwi kwa kupitia uso wa Allah isipokuwa pepo tu. Unaweza kumwambia Allah, inni as'aluka biwajhika alkarim an tarzuqani arzuqa aljannata biwajhika alkarim, lakini sio kitu chingine. La yusalu biwajhi llahi illa aljanna, hapaombi kupitia uso wa Allah isipokuwa pepo. Hii hadithi rawahu Abu Daudi, amesimulia Abu Daud katika sahihi yake, sahihi ya Daudi. Anasema fihi masail, ndani yake kuna masala. Alula, la mwanzo, annahyu an yusala biwajhi llah, makatazo ya kuombwa Allah kwa sababu ya kupitia uso wa Allah, illa ghayat almatalib, isipokuwa ule makusudio ya kile kinachoombwa, nayo ni pepo, ndio unaweza kuomba hivyo. Athani, la pili tulojifunza, ithbatu sifatul wajhi, kuthibitisha sifa ya uso kwamba Allah ana uso, ingawa kuna baadhi ya watu wanapinga hayo, lakini hii aliposema Mtume kwamba la yusalu biwajhi llahi illa aljanna, ina maana kathibitisha Mtume kwamba Allah ana uso. Mlango wa pili tutasoma hiyo darasa ya pili, anasema babu majaa fil lau, lau yake ilokuja kuhusu tamko lau, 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 lau ile ni tamko ambalo sio zuri kulitumia, lau kana hivi, lau hivi, lau hivi, kuna makatazo ndani yake. Anasema wa qawluhu Allah, qawlu Allah ta'ala, na kauli yake Allah ta'ala aliposema yaquluna law kana lana min al-amri shay'un ma qutilna hahuna, yani wanasema lau kana, lau ingelikuwa, lana min al-amri shay'un, tuna sisi katika jambo hili kitu chochote, yani tunapata chochote katika jambo hili, ma qutilna hahuna, tusingeuliwa hapa sisi. Al-aya sura Al-Imran ya 154 hiyo. Pia wa qawluhu, na kauli yake Allah aliposema alladhina qalu li ikhwanihim, wale ambao waliosema kuambia ndugu zao, qaadu, ambao waliokaa hawakwenda katika vita, alladhina qalu li ikhwanihim wa qa'adu, wale ambao waliosema kuambia ndugu zao na wao wakakaa, yani wao hawakwenda katika vita, wamekaa, halafu wakawaambia ndugu zao lau ata'una ma qutilu, lau wasingetutii sisi wasingeuliwa huko. Alaya. Kwa hili tamko lao hili ndo hatari yake kubwa. Wa fi sahihi, na katika sahihi al-Bukhari, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, imepokea kutoka kwa Abu Hurairah Allah mwenye radhi, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal, hakika mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam amesema, li ahras ala ma ahris ala ma yanfa'uka, fanya haraka, fanya pupa kuendea yale mambo ambayo yanakupa manufaa. Wasta'in billahi, nataka msaada kwa Allah. Wala ta'jiz, wala usishindwe, usione kwamba mimi siwezi kufanya hivi na hii, au usifanye hivyo. Wa in asabaka shay'un, na ikiwa kitakupata kitu chochote, fala taqul law anni fa'altu kadha lakana kadha wa kadha, usije ukasema lau mimi ningefanya hivi basi ingekuwa hivi na hivi, maana ningefua hivi isingenipata mimi haya pengine. Walakin qul, lakini nitapopata jambo sema qaddara Allahu wa ma shaa fa'ala, ama ili lilonipata kalikadiria Allah na analolitaka Allah ndilo analolifanya. Fa inna lau, kwani hii lau tafta amalu shaitani, inafungua amali ya shaitani, kwa sababu unaona wewe kwamba una uwezo wa kuidiriki kadari ya Allah kuizuia na kitu ambacho hakiwezekani, kwa sababu kilichokupata Allah kashakadiria kikupate. Unasema leo ningefanya hivi isingenipata. Wewe unaweza kuzuia? Huwezi.
Kwa hiyo lau taftahu amali shaitani, haitaki useme lau lau lau, lakini sema qaddara Allahu wa ma shaa faala. Anasema fihi masail, ndani yake kuna masala mengi tuliojifunza. Alula, la mwanzo, tafsiru alayataini fil Ali Imran, tafsiri ya aya mbili katika Ali Imran. Yasema yaquluna law anna min al-amri shay'un laqtilna hahuna, na hiyo walladhina qalu li ikhwanihim wa qa'adu law ta'una ma qutilu. Tafsiri yake tumesoma hiyo. Na hizo lau ni madhara ambayo imepata wao madhara. Lau ingekuwa hivi, ingekuwa hivi, maana yake nini? Huwezi kuzuia wewe wasiuliwe wale, wala huwezi wewe kusema kwamba usikupateni ili hata lau. Hii ni kauli mbaya kabisa. Kwa hiyo tafsiri ya ayataini fil Ali Imran, annahyu sarih, makatazo ya wazi kabisa, an qauli lau, kuhusu kauli ya lau, kusema lau hivi lau hivi. Kauli imekatazwa, makatazo ya wazi kabisa kuhusu kauli lau. Idha asabaka shay'un, wakati kinapokupata kitu chochote, kusema lau, kuna makatazo, haitakiwi useme hivyo. Alafu ta'lili almas'alatu bi anna dhalika yaftahu amalu shaitan, yani kuweka ila masala haya kusema lau, kwamba kusema hiyo lau hayo yanafungua kazi ya sheitani, yani unafungua mlango wa sheitani na unapita njia yake kwa kusema hivyo. Arabi ala nne tulijifunza al-irshadu ila kalamin hasan, kuongozwa, yani tupata mwongozo kuongoza kwenda katika tamko lilokuwa zuri, na halo kusema qaddara Allahu wa ma shaa faal, ni kama zuri kulisema, ndio aliyotuongoza Mtume sasa kwenda kusema hivyo. Alkhamisa, la tano tulijifunza al-amru bilhirsi ala ma yanfa'u ala al-isti'anati billah, ma'a al-isti'anati billah, yani kufanya pupa kuendea mambo ambayo yanakupa manufaa pamoja na kutaka msaada kwa Allah akusaidie kuweza kuifanya. Asadisa, la sita tulijifunza la mwisho, annahyu ani dhiddi dhalika wa huwa al-ajiz, makatazo ya kinyume cha hiyo kuendea haraka yale ambayo yanakupa manufaa, nayo ni kufanya ajiz, yani kushindwa, kuona kwamba wewe huwezi kufanya. Kuna makatazo ya kufanya hivyo. La waliposema wala tajiz, wala usije ukashindwa ukajua kwamba mimi siwezi kufanya hivi, lakini ihris ala ma yanfauka wala tajiz, fanya pupa kuendea ambayo yanakupa manufaa, wala usiseme, usiajiz, usishindwe ukasema mimi siwezi ukabaki nyuma. Hadha darasa yetu inshallah itaishia hapa, na tumesoma milango miwili. Wa kwanza hapaombi kwa kupitia uso wa Allah isipokuwa pepo, na la pili yaliyokuja kuhusu lau, na tumeona makatazo ya kutumia tamko lau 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 lau. Hadha wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi.